Yes, tarehe 2 mwezi wa 3 itaingia kwenye historia kubwa sana ambapo leo hii tutampumzisha mpendwa wetu Alhaj Ali Hassan Mwinyi katika makazi yake milele kwenye eneo hili la Mangapwani. Mtazamaji wa ASAM Online TV, ASAM Online TV ipo hapa kwa ajili ya kukuripotia matukio yote ambayo yanaendelea na taarifa nyingi kabisa ambazo zimekuwa zikiendelea kwenye eneo hili, na kama unavyojionea basi maandalizi ni mengi sana. Pirika pirika zimekuwa tangia asubuhi hapa sisi tupo, zimekuwa zikijiri kwa kiasi fulani. Vyombo vya ulinzi na usalama navyo vimekuwa vikifanya maandalizi yake, lakini wananchi mbalimbali wamekuwa wakijitokeza kwa namna gani kuona leo hii basi watampumzisha mpendwa wao rais mstaafu wa serikali ya awamu wa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa awamu ya pili, ambaye amehudumu huyo kwenye pande zote za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania hapa visiwani Zanzibar tunaambiwa, lakini vile vile kwa upande wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sasa leo hii atapumzishwa katika nyumba yake ya milele kwenye eneo hili la Mangapwani, kijiji cha kwao kabisa. Tunakuripotia matukio mbalimbali. Mimi ni Musa Rashidi, nyuma ya kamera ni Jabir Rizwani Kasim. We salia nasi tu ili uweze kupata vitu mbalimbali, lakini kikubwa zaidi ni kusubscribe kwenye alama ya kengele hapo juu, kulike, comment pamoja na kushare. Karibu sana ujionee vitu vingi sana.
Ni miongoni mwa watoto waliobahatika kulelewa na mzee wetu Mzee Ali Hassan Mwinyi kwa kipindi kirefu.
Tukome hapa. Anawapia Allah malaika wenye kutoa roho kwa nguvu au kwanza kwa upole, wanaziati gharqa, wanatoa bila huruma.
Nimebahatika kuwa naye tangia mwaka 1989 wakati mzee wetu alipokuwa madarakani kama ni rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Hii ni roho iliyokuwa haina imani ya Allah, lakini kuna malaika wanashitati nashta, na wale wanaotoa roho kwa upole. Kama ulimwamini Allah subhanahu wa ta'ala, ndio ile aya inayosema
Kwa nimekuwa nimeishi mikononi mwake kwa kunilea kwa muda mrefu, na mpaka kufikia hii leo tumekuwa naye pamoja.
inna alladhina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu tatanazzalu alayhim almalaikatu alla takhafu wala tahzanu wa abshiru biljannati allati kuntum tu'adun nahnu awliyaukum fil hayati dunya wa fil akhirah wa lakum fiha ma tashtahi anfusukum wa lakum fiha ma tad'un nuzulan min ghafurir rahim wa man ahsanu qawlan mimma daa ila Allahi wa amila salihan wa qala innani minal muslimin.
Tumemfahamu mzee wetu kwa jitihada zake, kwanza katika kuliongoza taifa, lakini pia katika kuunganisha familia mpaka na sisi tukawemo katika kulelewa naye. Mimi kwa uzawa nakuwa ni kile kijukuu, anasema kilembwe cha dada yake Mtumwa Hasani.
Wala tastawi alhasanatu wala sayyi'a idfa' billati hiya ahsan fa idha alladhi bainaka wa bainahu adawatun ka'annahu waliyyun hamim wama yulaqaha illa alladhina sabaru wama yulaqaha illa dhu hadhin adhim.
Maana yake mama yangu alonizaa yeye ni mjukuu wa dada yake mzee Mwinyi, lakini mpaka na mimi nimebahatika kulelewa ndani ya nyumba ya mzee Mwinyi, kuonesha kwamba jinsi gani mzee wetu alivyokuwa akijali kuunganisha ukoo katika familia na mpaka hatimaye leo. Kwa hiyo tumezipokea kwa masikitiko makubwa, kwa sababu mzee tulimzoea sana, tumeishi naye kwa karibu na alitulea kwa njia ya kutudekeza, na tumekuwa lolote katika matatizo tukimwelekea na alikuwa akitutatulia, na mashauri yoyote katika maisha yetu basi tulikuwa tukitaka ushauri akitushauri, na wakati mwingine tulipata fursa pia ya kuzungumza naye katika mazungumzo ya kawaida, tukizungumza naye mazungumzo mbalimbali ya maisha, historia ya maisha yake akituhadithia na kuweza kufahamu jinsi gani na sisi kututaka tuwe katika maisha haya.
Hii ni roho inatoka kwa imani. Inna alladhina qalu rabbuna Allah, hakika wale wenye kusema o Mwenyezi Mungu ndio Mola wetu, thumma istaqamu, kisha wakanyooka katika Mwenyezi Mungu ndio Mola wetu. Anasema Allah siku ya kufa, tatanazzalu alaihim almalaika, watateremka malaika kwako, alla takhafu wala tahzanu, unabembelezwa na malaika, usiogope au msiogope, ndio jambo mawili, wala msihuzunike.
Kwa hiyo kwa ufupi alitulea vyema na alitufahamisha jinsi ya kukaa katika familia, kuishi na watu vizuri.
Na pale pale tunapata bishara, wa abshiru biljannati allati kuntum tu'adun. Pata bishara.
Kubwa kwanza kuwa pamoja, kuhakikisha kuwa tuwe pamoja.
Hivyo ndio ilivyo Qur'an, anapewa bishara pale pale, tatanazzalu alaihim almalaikatu alla takhafu wala tahzanu wa abshiru biljannati allati kuntum tu'adun.
Maana katika uhai wake kama alivyotuweka pamoja, maana yake hata mwisho wa uhai wake tuendelee kubaki kuwa pamoja. Na hili kwa kweli ndio ambalo tunalililia familia kwamba kama jinsi alivyotuhusia na Mwenyezi Mungu atujalie tukamate usia huo, kwanza tushikamane, isiyo kuondoka kwake ikawa familia tena ikawa tumesambaratika.
Malaika wanasema nahnu awliyaukum fil hayati dunya, sisi malaika wema tulikuwa wenzenu katika maisha ya kilimwengu, wa fil akhirah, na akhira tutakuwa wenzenu, na wanatupa bishara, walakum fiha ma tashtahi anfusukum walakum fiha ma tad'un, na mtapata kila mtakachokiita, nuzulan min ghafurir rahim.
Kwa tunaliomba hili liwe, na kwa sababu alituweka katika misingi ilikuwa mizuri, tunaamini kwamba tutaendelea kuwa pamoja. Katika upande wa dini, mzee alikuwa ni mwanaharakati, nitasema katika upande wa dini, kwa sababu yeye mwenyewe kwanza alikuwa ni mtu wa dini kisawasawa, na tumeona wakati tunalelewa pale amekuwa ameshika taasisi mbalimbali za kidini na kuzilea kama ni mlezi na akizisaidia, na mpaka hivi kufa kwake amekuwa na taasisi nyingi ambazo yeye alikuwa akizilea kwa upande wa dini.
Wengine nasema ni karamu, ni uteremsho huu ameuandaa Allah kwa wewe. Kwa hivyo kaburini pale wewe uko tayari, uko katika nuzulan min ghafurir. Wala tastawi alhasanatu wala sayyi'at, haiendi sawa mabaya na mazuri, huwezi ukaweka katika mizani.
Kwa hiyo alikuwa kipaumbele kwa upande wa dini na ameshiriki katika maisha yake yote, kama harakati za mazishi alikuwa hapuuzi, hata katika familia, hata anashuka chini kwa ngazi ya familia, tukipata misiba anashiriki nasi mwanzo mpaka mwisho, mashughuli maharusi anashiriki nasi, lakini pia hata anapopata mialiko ya kidini tumekwenda naye sehemu nyingi katika mialiko ya kidini, hasa katika zile nyakati za wakati wa mazazi ya kusherehekea mazazi ya Mtume katika maulidi zile, ameshiriki katika maisha yake yote toka alipokuwa rais na mpaka alikuwa amestaafu, maisha yake yote Nafikiri mpaka mwaka jana hapa juzi bado alikuwa akipata mihaliko, na mwaliko wake mkubwa nafikiri aliufanyia alipokwenda Tanga hapa kwenye Maulidi, nafikiri mwaka jana hapa, mpaka kiasi ya kwamba akawaomba sasa kwamba jamani, kwa sasa tena ifike wakati nitakuwa natuma wawakilishi.
Wewe idfa billati hiya ahsan, siku zote fanya lililokuwa zuri, na siku ashakuja kabla ya kuondoka, na kabla ya kuondoka baba huyu alikuwa mtumishi. Faidha alladhi bainaka wa bainahu adawatun kaannahu waliyyun hamim, kama alikuwa kweli basi mtarudi kama lakini haya wama yulaqaha illa alladhina sabaru, hatuwezi kuyapata haya tukapata hata wama yulaqaha illa dhu hadhin adhim, hatuyapata haya ila mwenye cheo kikubwa. Mwenyezi Mungu tujalie tufikie hatua hiyo. Ama huyu aliokuwa hakumjua Allah, naye katuelezea Allah, hata idha jaa ahadahumul maut, mpaka itakapomfika mmoja wao mauti.
Lakini pia ilipotokea kupata mwaliko hakutuma mwakilishi, aliweza kushiriki mwenyewe.
Tumekuelezea aliokuwa hana imani pia
Kwa tutaona jinsi gani alivyokuwa amezishika taasisi za kidini na hakuweza kupuuza mwaliko wa aina yoyote unaohusu dini.
na tumekuelezea aliokuwa hana imani pia anamhofia Allah. Hata idha jaa ahadahumul maut qala rabbi irji'un.
Yes, kama unavyojionea mtazamaji, ni maandalizi hayo ambayo kwa kweli yanafana na kubwa zaidi leo hii basi jioni saa 10 pale tutapumzisha mpendo wetu katika makazi yake ya milele kwenye kijiji hiki cha Mangapwani, kijiji ambacho kinapatikana katika mkoa wa Kaskazini Unguja hapa visiwani Zanzibar. Kubwa zaidi kwamba mwili ndio uko kule kwenye viwanja vya Amani na baadaye utakwenda katika Masjid Zanzibar pale katika msikiti wa Qabus, lakini baadaye vile vile utafika huku na maandalizi ni mengi sana kama nilivyokuambia, vyombo vya ulinzi na usalama vipo hapa kwa ajili ya kuimarisha ulinzi. Eneo limetengwa, liko imara kabisa. Kwa kikubwa zaidi tu ni namna ya kufika ili kujionea na kumpumzisha mpendwa wetu huyu ambaye ametutoka, basi rais wa jamhuri, rais mstaafu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania huyu wa awamu ya pili. Karibu, hii ni ASAM Online TV.